Amani ya Mungu idumu kwetu. Tuitabele ochi longe batano. Ndiyo walimu mbalimbali. Leo tunaingia kwenye jibu la ufafanuzi kwa ndugu yetu ambaye kauliza hapo kwenye somo la mtandao. Kipindi hichi bado naishi kimwili, ndio kipindi cha kuwajibu watu wote wanaouliza waweze kujua ni kwa nini tunayasema mambo haya. Ni kipindi hiki, na anayekuwa anakwazika na majibu, ima ambaye anaumia sana akiona Waafrika wanapewa elimu ya kujielewa, alafu mtu fulani akajitokeza huko anaonekana anaumia sana, wenye akili hawatopata tabu. Watajua hawa ndio miongoni mwa watu wabaya tunaoishi nao ndani ya hii hii Afrika katika kuiangamiza Afrika. Ni wale tu utakaoona tunafafanua mambo magumu sana ili watu wapate elimu ya kung'amua tuishi kwenye sawia ya kimungu, lakini wao utaona wamekuja na maumivu makubwa kupita kiasi. Sasa jibu hili kidogo litawasaidia. Nitaanza na hatua ya kwanza ya ndugu huyu ambaye anazungumza kwamba sala ya jadi pengine inafanana na sala ya imani hizi za mapokeo. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ujue ulouliza hivyo, huo unajua sala kufanana sio kuinama na kuinuka. Nimeshatoa elimu kwenye masomo mbalimbali. Watu wanaosali kwa kuweka sura zao chini wako dunia nzima, dunia nzima, na ni imani za aina tofauti. Ni moja ya kitendo tu ambacho walikipata na walikijua tangu zamani, ya kwamba utiifu wa kwenye ardhi nini huwaga kinafanyika. Kwa hiyo kitendo hicho ukiona Mchina ameabudu akasesecha pale, kwa maana ukamwona anasujudu, wewe haraka haraka usendi kusema eti yule Mchina amefanana na Mwarabu. Usiseme huyu Mwarabu kafanana na Mbantu. Usiseme huyu Mbantu kafanana na mtu fulani wa huko Sri Lanka. Hii kusesecha kwa maana ya kusujudu ni kitendo ambacho kilifundishwa tangu zama kwa watu kutii kwenye mazingira wameosimamia katika kuishi. Sasa kwenye jadi ndo akapewa muhimili mzima huo Kwa hiyo na hao wengine wote walibaki wakasikia sikia jadi, lakini hawakupata mlengo wake kamili. Kwa hiyo na wao walibaki kusujudu ima kusesecha hivyo kinyume na fasaha ima ukweli unavyosema. Lakini wanakuwa wamebaki tu na ile kumbukumbu kwamba na wao wako hapo wanafanya tahatimu zao, anasesecha. Kwa hiyo ukisema sala ya jadi inafanana pengine na imani fulani, unakuwa hauko usahihi, kwa sababu sala huwa ni maneno. Sala huwa ni maneno, na wanajadi wanamwabudu Mungu, hawaabudu kitu kingine nje na Mungu. Sasa wewe ukisema kwamba sala hii inafanana na imani fulani, ni mpaka kwanza na wanajadi na wenyewe wangekuwa wanakiabudu hicho wanachokiabudu hao. Lakini ukishasikia wanajadi wanamwabudu Mungu na watu wa imani zingine wanaabudu vitu ima mambo ambayo yana majina yake unayajua yale majina, hayo majina mengine yalotoka mataifa na wapi, yakaja kusingiziwa kuwa ni Mungu na waandishi wa vitabu, lakini yale mambo yana majina yake. Sasa hilo la kwanza ukae kuelewa litakusaidia wewe na watu wengine ambao wana fikra kama zako, mtasaidika kwa pamoja hivyo. Kwa hiyo unaona ibada ya jadi kwa uhalisia wake, kwa dharura ndo utaona watu wanasali pasina duara, lakini kwa uhalisia wake wanajadi wanasali kwa duara, kwa ambao wanajua sala ya jadi na namna inavyofanywa, ima ibada nzima kwa ujumla wanajua, na vitendo vinavyofanyika pale ni vitendo vingine kabisa. Sasa ukisema kwamba kuna imani inafanana na sala ya jadi hata kwa vitendo, maana yake akili yako haifanyi kazi. Akili yako haifanyi kazi. Hizo tamaduni zingine zote hizo unazoziona hazisali kwenye muhimili wa duara kwa namna labda tunavyosali sisi wanajadi, hawafanyi hivyo. Kwa hiyo hicho unachotakiwa kuelewa ni kwamba hilo hatufanani katika matendo. Cha kwanza hilo hatufanani. Tunakuja kwenye msemo. Sisi msemo wetu ni kumtaja Mungu. Ukitaka kufikiri kwamba na yale mambo mengine walioyaabudu watu wengine ni Mungu, wanatakiwa kwanza ulitoe jina la Mungu, alafu uingie kwenye vitabu vyao, alafu utazame uhalisia wa majina ya vitu wanavyoviabudu vinaitwaje. Hapo ndo utajua kwamba hawa wanaabudu huyu, hawa wanamwabudu yule, wale wanamwabudu yule. Kwa hiyo wana kamusi waliowekwa kwenye mbinu za kubadili mazingira. Hao ndo walifanya mambo mengine yaje kuitwa Mungu huku ikiwa haiko hivyo. Na ukitaka kujua historia ya Mungu halisi ikoje, utachukua tamaduni zingine zimesimuliaje uumbaji, alafu utakuja na kwenye jadi imesimuliaje uumbaji. Hivi ndo ukiwa na akili utakuwa na uwezekano wa kutofautisha kwamba haya mambo ni tofauti na haya, na haya yana maelezo makubwa zaidi ya haya, utajulia hapo. Kwa hiyo ukisikia sasa wanajadi wako hapo wanaabudu, huo unajua hawafanani na tamaduni zingine hizo.
Labda za imani za mapokeo ima nini? Wale wana sala zao na wana namna yao ya wao kuabudu, na kwa ufupi hawamwabudu Mungu. Watu hao kinyume na jadi hawamwabudu Mungu, wanayaabudu mambo ambayo yalikuwa matokeo kwenye maisha yao na kwenye mabara yao. Nikimaliza hilo la kwanza, tunakuja jambo la pili. Jambo la pili, ndugu huyu amesema, Mwamilokoko, mbona na wewe ulikuwa imani hiyo hiyo? Ima ulikuwa imani hizo hizo za mapokeo? Mnasikia swali lake la pili? Kwa hiyo mimi sasa ninamjibu ya kwamba mimi kama mimi sijawahi kuwa imani ya mapokeo. Sijawahi kuwaga imani ya mapokeo. Mimi kama mimi nilizaliwa ni mtu, na urasmi wangu mimi ni mtu wa Mungu. Isipokuwa sasa uchanganuliwe kwamba ukifika kwenye mazingira ukazaliwa, halafu ukakuta imani za mapokeo ziko hapo zimejaa, zimeshawazunguka watu, ni lazima itakulazimu kuishi na hao watu wa mapokeo kwa kipindi chako. Itakulazimu kusoma ili uyajue mambo yao, na hata wakiwa wanasali itakulazimu na wewe uende ukasali ili uelewe wanafanya kitu gani. Sasa mimi ni miongoni mwa watu ambao nilizaliwa humo na nikasali kwenye tamaduni hizo, lakini unachopaswa kujua mimi sikuwa tamaduni hizo, kwa sababu mambo yote ni kujifunza. Mambo yoyote unapoyakuta ukiwa ni mtoto, mambo yoyote ukiyakuta ukiwa ni mtoto, haya mambo yote unakuwa bado unajifunza. Ukiona mtu umekuwa mtu mkubwa kama wewe sasa unauliza swali, unamiliki smartphone, umeshakuwa mtu mzima, unajua kuhangaika kwenye mitandao, kujua habari tofauti, alafu bado umeshikwa na uongo, unataka uufananishe na ukweli, maana yake wewe sasa ni mtu mzima ambaye una matatizo makubwa. Kwa sababu marekebisho ya mtu yoyote kwenye haya maisha ni baada ya yeye akishakuwa mtu mkubwa, akikutana na tafakari za ndugu zake mbalimbali, anapasa kuwa na mabadiliko endapo alikuwa anaishi kwenye mabaya. Sasa huyu ndugu anataka, kwa sababu imani za mapokeo zilikuwa ziko kwenye mazingira, tukaziishi kwa mapito, akataka tuendelee kuziishi milele hata kama hazituambii ukweli. Sasa mimi hapa natafautiana na wewe, na wako watu kama mimi watatafautiana na wewe, kwa sababu baada ya kukua mtu huwa sasa ana changanuzi zake yeye kinyume na wazazi walomlea. Sasa wewe kama umeshakuwa mtu mzima alafu huna changanuzi zako wewe kama wewe, una matatizo makubwa sana ndugu yangu. Yaani kichwa chako kina matatizo makubwa sana. Yaani mtu mzima umeokua, unakutana na waalimu mbalimbali, wanakuchanganulia maisha, afu wewe umebaki kukaa unang'ang'ania baadhi ya mambo ambayo historia yake iko wazi kwamba yalikuja na hayakuja kwa neema, yalikuja kwa fimbo, marungu na kuua watu. Historia yake iko wazi. Alafu wewe eti mambo hayo hayo unataka kutulazimu na sisi tuendelee kubaki kwenye mambo hayo Kisa wewe umeimidiwa kwenye hayo. Kwa hiyo hili ninakusaidia ni kwamba ukiwa unapata tabu kwamba Mwamilokoko alikuwaga imani hii, mimi Mwamilokoko nilizaliwagwa ni mtu wa Mungu. Mimi Mwamilokoko mimi sikuzaliwagwa na imani kinyume na utu wa Mungu, isipokuwa kwenye mazingira nilozaliwa sasa nikakuta kuna imani tofauti zipo, na historia chache nilishawahi kuzitoa. Kama ni masjidi mbalimbali hizi niliingia na nikasali. Iglis mbalimbali kwa maana kama ya makanisa haya nimeingia nimesali kote. Sasa huwezi kuniambia mimi nilikuwa ni imani maalum wakati mimi katika hizi nyumba zote niliingiaga kusali. Na maana yangu niliingia kusali kwa katika lengo la kujifunza. Sikuwa kama wewe. Na ndio maana hata sisi tunamruhusu mtu atoke huko aje ajifunze. Akishakuta kwamba lile la kwake lina msingi zaidi atarudi kwenye la kwake, lakini kwanza ajifunze tu. Hata kwenye jadi ukatazwi kuja kujifunza. Hata kwenye jadi ukatazwi, kwa sababu yote ni mafundisho tu. Unaweza ukatoka kwenye mapokeo ukaja ukafanya kobelo bandu, ukajifunza, ukaona wacha Mungu wanavyosali. Kujifunza ni mpaka na wewe uwepo ndani ya kile kitu unakifanya, alafu ndo unaanza kuhoji maswali sasa. Sasa haya tumeyapitia sisi wote kama watoto tuliozaliwa. Shuhuda za watoto ambao wamezaliwa Kigoma wanajua mimi nimesali masjidi hii, nimeingia kanisa hili, sio kwa muda mchache, kwa muda mrefu. Ndio mambo ambayo yamekutwa kwenye mazingira tulokuwepo. Lakini tunajua wazi kwamba haya mambo sio asilia kutoka kwetu kama wa Arikas, isipokuwa tayari yalikuwa yako kwenye mazingira yetu. Sasa watu kama mimi wako wengi sana ambao walienda kwa ajili ya kusoma na kujifunza, wakakuta kuna mazuri machache yapo na mengine ni taharuki. Lakini wakija kukumbuka kwenye jadi, wanakuta jadi ilikuwa na muhimili wa mema na muongozo halisi kuhusu Mwenyezi Mungu usobabaika maelezo yake. Sasa watu hao ndo hawa utawaona dunia nzima watakuwa wanajadi hao, kwa sababu hao wana uwezekano vichwani mwao wa kutafakari. Wanakuwa ni tofauti na wewe. Umeusikia somo, umejifunza jambo, ukasikia makosa yake, ukaona mabaya yake, afu kabaki kung'ang'ania tu kisa eti kwamba kwa sababu kwenu yalikuwepo. Kwa hiyo yote haya ndugu zangu mbalimbali, kipindi Mwami Nipo ndo kipindi cha mimi kuwa na wajibu watu hawa, ili na nyie mpate faida kwa kile nitakachokijibu, kwa sababu watu wengi wana desturi ya kuongelea uongo mambo. Ukitaka kujua kama mambo mengi watu wanajifunza, alafu wenye taharuki vichwani ni watu wachache sana, utatazama masomo yanayotoka, alafu wanao comment tofauti ni watu wangapi. Utaona waliosikiliza kwa wingi ni wengi kupitiliza, lakini hawaja comment chochote kwa sababu hao wanajifunza na hao wanajijua kwamba wameishi kwenye makosa, ndio maana hawana cha kucomment. Sasa ukiona mtu anakuja kucomment comment ya chuki, maana yake huyu ni mtu mbaya ambao huwaga yuko kwenye hizi tamaduni. Kwa hiyo anachukia kusikia mema. Kwa hiyo wenye akili wanakuwa hawahangaiki na mtu kama wewe. Wanataka mtu akomenti, alafu komenti yake iwe na ukubwa kuzidi maelezo yaliyopo.
Sio comment kama hizi. Mwamilokoko, ulikuwaga unasali kwenye nyumba fulani. Nilisali kote. Lakini nilisali kwenye nyumba ambazo sio zenye ukweli wa kimungu. Tulienda kujifunza ukweli wa kimungu, ndio hivi tunasali sasa, kwa sababu ni taratibu yetu ya jadi. Hilo kaa sasa uelewe. Alafu nikija jambo lingine, unasema kwa nini haya mambo labda hayakujulikana pengine huko nyuma. Unachotakiwa kujua, jadi ilikuwa haijulikani tangu huko nyuma. Wanataka kuniambia jadi, we neno jadi umelisikilia kwangu. Wanataka kuniambia Mwenyezi Mungu, jina la Mungu we umelisikia baada ya we kusikia masomo yangu. Unataka kuniambia kwamba Mungu ni jina jipya, eti kwamba mimi ndo nimekuja kulisema lilikuwaga halipo. Unaweza ukawaambia watu kitu hicho? Neno la jadi, eti kwamba mimi ndo nimebuni neno jadi, nimekuja kulileta. Jadi ilikuwaga ni neno halipo. Unaweza ukamwambia mtu hivyo akakuelewa? Mtu ambaye amesikiliza hii mwaka 2000, mwaka elfu ngapi? Hawa wote wa Tanzania unaona wamekuwa wanajua jina la jadi kabla hawajanijua mimi Mwamilokoko. Hii ni kukuonyesha kwamba lilikutwa hili jambo linajulikana tangiapo. Isipokuwa kila jambo unaloliona kwenye dunia, kila jambo huwa lina mahiri wa jambo husika. Hata wewe kama uko kwenye imani fulani upo humo, basi utasikia kuna mtume ima kuna nabii fulani, yule ndo mahiri husika kwenu. Na mimi ukisikia kuna jadi mlikuwa mnatajataja mnasema uongo kuhusu jadi na Mwenyezi Mungu, mtu mahiri husika nazaliwa sasa. Nakuja kuwaambieni Mungu waga sio hivyo. Alafu mimi nakujulisha Mungu waga ni hatua hizi na mlolongo wake ulipatikanaga hivi na unapaswa ufanywe hivi. Mimi ni mahiri tofauti na wewe kwenye hilo. Kwa hiyo ukijiuliza hivyo, kwa nini watu hawakujua? Walijua kwa theluthi theluthi, yani walijua kidogo kidogo. Na wewe ukichukuliwa swali ukaulizwa, kabla hizi tamaduni hazijaja kwa upande wa wakoloni kuja Afrika, nani mzazi wetu alikuwa anazijuaga? Wewe utajibu? Kwa sababu wakoloni ndo walikuja na hivi vitabu, wakaja na haya mambo yao, mmefundishwa mkaishi humo. Sasa na mimi nikuulize swali wewe, kabla wakoloni hawajaja, wewe uliwaiaga kujua yale yaliyokuweko mle ndani ya kile kitabu? Ukiulizwa hivyo na mtu yoyote, wewe utajibu? Sasa unasema eti kwa nini watu walikuwa hawayajui? Na hata sisi hayo wazazi wetu walikuwaga hawayajui haya yaliyokuja haya na wakoloni, walikuwaga hawayajuagi, wakayajua baada ya wakoloni kuja. Huku tulikuwa tunajua swala la asili, jadi, mila, tamaduni na mambo tofauti tofauti na desturi zetu. Kwa hiyo nimekujibu kwa faida ya wengi. Na ukiwa kama ni Mwafrika, utakuwa Mwafrika unaisikitisha, yaani Mwafrika unayeumia kusikia Afrika inarekebishwa. Yaani unaweza kuonekana ni mtu fulani wa ajabu sana. Yaani Afrika inapewa ukweli alafu wewe unaumia kuhusu Afrika kupewa ukweli. Sasa sijui wewe ni mtu wa Ulaya ulioko humu, ima sijui na wewe ni kada wa wale makabaila ambao wanataka Waafrika wakabwe, wafe vifo vibaya, waharibikiwe, sijui ndo makundi yale. Kwa sababu siamini mimi kwa haya ninayoyasema eti Mwafrika mwenye akili anaweza kukaa hapo akayachukia hayo mambo. So ni mambo ya kufanya nyi wa Afrika mtumie akili, mjijue kama watu na mlikuwa na la kwenu hapa duniani. Sasa kwa Mwafrika hili jambo litakuwa lina ubaya gani? Kwa hiyo yote haya ujifundishe.
Yote jifundishe. Ukisema hapo, mbona haya mambo yalikuwa hayajulikani? Sio mahiri walokutwa nayo kwa zama fulani. Wazazi wetu walikuwa ukienda kwenye mibuyu, kwenye mambo gani, walikuwa wanayafanya haya haya, isipokuwa sio kwa umahiri. Kwa sababu jambo lolote ni mpaka atokee mahiri wa jambo ndo anakuelimisha namna gani huwa linakuwa. Na mimi nakuwa ni mtu rasmi kwenye jambo hilo, ndo maana unaona mimi nakuelezea yote haya. Ukitaka sasa kuyajua kwenye kunyooka kwake lazima unisikilize mimi sasa, huwezi kwenda kwa wale wa mibuyu. Hicho ndo mimi na wewe tunatofautiana hapo. Ukisema kwa nini watu hawakukutwa na uchanganuzi huu nilozaliwa nao, hicho tu. Lakini kujua walikutwa wanajua, waulize Mungu walikuwa wanajua. Lakini changanuzi ili watokee kumjua Mungu ni nani na alifanyaje, ni mpaka mahiri yatokee kama hivi unavyoniona. Unasikia ndugu yangu? Jambo lolote kwenye hii dunia huwa lina watu wake mahiri, waga wametokea na ndo wanasimama pale, wanakuwa viongozi halisi, ima dira halisi ya hilo jambo. Wakiwa wamesema uongo, wamesema mambo ambayo yamepinda, ni wao, lakini ndo walichokifikisha hicho. Lakini ukisema Mwamilokoko, labda nilikuwa imani fulani binafsi yangu, mimi nakukatalia. Imani za mapokeo zote mimi nilijifunza tu. Sijui unanielewa vizuri hapo. Imani za mapokeo zote nilijifunza. Nilijifunza mantiki zao, kusali kwao, tamaduni zao, vyote lazima nijifunze, nijue mazuri ni yapi mle na yasiyotufaa ni yapi. Lazima niingie kwenye kujifunza. Hata wewe ukitaka kuja kujua jadi ikoje, utakuja kujua kwa kujifunza na kuifanya. Sio kwa kukaa tu mtandaoni tu kukaa kuuliza hivi na vile. Jambo lolote liingie ulifanye. Sasa ukija ni mchawi humu ndani ndo hutokaa hata wiki. Ukiwa kama unaumia huku ukiwa umebeba roho za kichawi, wiki moja ni kubwa, utakimbiaga na hautotakaga jadi. Kwa hiyo hilo likufundishe ya kwamba huwezi kujua jambo lolote bila mahiri kutokea akalielimisha hilo jambo. Kwa hiyo ndugu zangu, haya ni maswali ambayo yana msingi yabaki duniani na ninabaki nimeyajibu, na mwenye akili yoyote anakuwa anajua kwamba nimejibu kitu gani na kikoje. Kwa hiyo ukiambiwa tu Mwamilokoko alikuwaga hivi, alikuwa hivi, yale ni mapito, tulipita wote, wazazi wetu wamepita, wameyakuta yote haya. Haina maana eti tukiingia shule ya nasari hapo tukisoma hizi alfabeti za kizungu eti kwamba ndo sisi tumegeuka tumekuwa wazungu. Haina maana hiyo. Mlobaki na akili hiyo ni baadhi ya watu migando ndo mlibaki na akili hiyo. Sisi tulikuja tukajifunza mambo ambayo yalikuja. Unaelewa vizuri eh? Haya mambo yaliokuja jamani, A ni B ni, na sisi A tulikuwa nayo, B tulikuwa nayo, mpaka mwisho tulikuwa nazo. Isipokuwa ya kwetu alizungukwa, ndo sababu ya kutokaa kwenye mitahala. Sasa hao waliotuzunguka wakachukulia ya kwao wakatuwekea kwenye mitahala kwa mbinu walizozifanya kwa zama hizo. Sasa haya lazima tuyasome, lakini sio kwamba ndo sahihi kwetu. Shule zao lazima tuende, alafu baadaye huko tutakuja kuyarudia ya kwetu. Ni swala la muda tu. Lakini we ulioona eti haya ndo mwanzo ndo mwisho, tangu lini mtu alikuja kwa mabaya kwako ukasema eti alikuletea mema? Alileta mazuri machache ili ya kurembe na apate kufanya ya kwake kwa kukutumia ndani ya mazuri hayo, huku yeye akiwa anaendeleza mabaya. Sasa mimi kazi yangu ni kukupambanulia kwamba haya tuliyaishi, imani za mapokeo zote tuliziishi, na sio mimi umri wangu Mababa zetu, mababu zetu wameziishi tayari, zilikuwa zishaletwa. Baba wa baba yangu nakuta tayari zilikuwa zishaletwa, zilikuwa tu hazijawa tu kubwa kama leo. Kwa hiyo ishi uwe muelewa. Wewe unayeuliza hivyo kwamba Mwamilokoko labda alikuwaga ni dini fulani, alikuwaga hivyo. Mimi sijawahiaga kuwa mwanadini. Mimi mwenyewe sasa nina akili timamu, ni mtu mzima, ndo natakiwa unisikilize. Mimi sijawahiaga kuwa mwanadini. Mimi nizaliwa ni mtu, kama ni ubara ni Arikas. Ushanielewa vizuri? Na uabudu ni ucha Mungu nilikuta hapa. Sasa kwetu hayo mambo yalikuwepo rasmi, lakini mpaka mimi mahiri nikue, nikisha kuwa ndo moja kwa moja zile pembuo zinakuja kwa ajili ya watu wengine. Lakini wakati bado ni mdogo, naambiwa sasa, nenda kule kasome pale, nenda kasome pale. Nakwenda kusoma hayo. Lakini haina maana eti haya tulioyasoma, tulioyaishi, eti sisi ndo imani zetu. Nyie wote wa Afrika haya mambo waga sio ya kwenu. Yeah. Ukipata jibu ili unatokea kujua kwamba haya mambo waga sio ya kwenu, wala waga sio ya kwetu, isipokuwa yalikuja kwetu, tumeyasoma, mazuri machache yapo na yasotufaa mle yapo. Sasa mnajuaje lililofaa? Ni mpaka mjue na la kwenu pia. Ndo maana ya mimi kusema jadi. Kwa hiyo ukichukizwa, maana yake tayari una matatizo kichwani. Mimi niwashukuru ndugu wote ambao tumesikia jibu la mja, majibu yake halisi tu yamekaa hivyo, na huo ndo ukweli. Asante.